Mimi ningeomba tu nimshukuru mbunge kwa ajili ya kufika hapa. Ni kweli ni muda mrefu ambao tangia uchaguzi umefika, umechaguliwa kufika kijiji cha Ilanga. Kulingana na jinsi tunavyoishi kijijini, kweli ni shida. Kwa sababu hii leo mmeshafika na ukaangalia na wajumbe wengine mkaangalia jinsi daraja lilivyo. Tuna shida, hata usafirishaji wa vitu kutoka hapa kwenda Ikumbilo ni shida. Hata kama mtu alikuwa amelima tikiti kuvusha tu ng'ambo pale, wanakuongezea kiasi. Kama ni mahindi kuvusha ng'ambo, kama ni 6,000 hapa, pale 7,000 inabidi hapa chukue 6,000. Kwa vijana wale wachapakazi ambao wanaendelea kwamba tujikwamue kimaisha. Ninakushukuru kwa ajili ya kufika na ukiangalia. Ngiwe mundali na apela.
Bajeti ya daraja hili ni zaidi ya bajeti ya TARURA wilaya ya Ileje. Ilanga oye! Ilanga oye! Lakini niliona baadhi ya watu kwenye clip, sio Mbozi, mbunge unajua hajengi, lakini hizi ni kazi za serikali zinakwenda kwa utaratibu. Kwa hiyo watu walipokuja hapa kufanya usanifu, ule ndo usanifu wale waliokuja. Mnaposikia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, upembuzi wanaangalia umuhimu wa daraja, usanifu daraja lenyewe litakuwa na ukubwa gani, pakoje, maji yana tabia gani, liwe na ukubwa gani, nguzo zinaweza kiwanda kiasi gani, wapi tutakuta mwamba, ili hata tukusimamisha nguzo zisije kutoka tena, maingilio yatakuwaje? Hapo ndo tunakuwa tunafanya usanifu. Kwa hiyo watu walivyokaa pale walikuwa hawachezi, na ile ni pesa, wale ni wataalamu, hilo sio daraja dogo tena. Kwa hiyo lazima waje wasanifu waangalie daraja litakuwa na ukubwa gani, kwa nini lilianguka. Akadai sikaribisi daraja kuna watu soko kula. Daraja ina ukubwa gani sasa hivi? Eh? Kubwa. Na mimi najua umuhimu wa hili daraja, ndio maana walikuja, na baada ya kuja wakakamilisha ile kazi, ripoti ikatoka. Sasa ndo tukaenda kwamba mama, daraja sio dogo, hata TARURA hawezi kuibeba, halmashauri hawezi kubeba. Kwa hiyo nisaidie, sio nisaidie mimi, saidie jamii ambayo daraja lilikuwepo halipo. Sasa hawa watu tena, ili avuke ng'ambo ambako pengine wanalima, atakiwa atembee pengine kilomita zaidi ya 30 ndo aende pale. Ndio kujenga hoja huko. Sasa wataalamu wanasemaje? Daraja hili linahitaji bilioni 2, bilioni 2 na milioni 800. Bilioni 2 na milioni 800. Huo ni mradi wa aina gani huo? Mradi tunaofanya wapi kama mradi kama huo? Umejenga vituo vingapi vya afya? Labda mnaopiga mahesabu, vituo vingapi vya afya? Eh? Hapo naongea vituo kama vitano hivi vya afya. Yaani kama mtu umeenda Ibaba ama Itale ama Ndora ambavyo vilivyokamilika, unaongea vituo karibu vitano na nusu. Vituo vitano daraja hili gharama yake. Ili upate picha. Sasa tenda ya daraja hili inafunguliwa tarehe 11 mwezi huu wa 7. Tenda tarehe 11 mwezi wa 7 tenda inafunguliwa, mkandarasi aanze kujenga mradi wa barabara ya kuunganisha wilaya ya Ileje na wilaya ya Mbozi, lakini sisi kutuunganisha kwenda Chitete, Ikumbilo, kwenda Tunduma, hatutapanda tena huko, na inawezekana watu wakaanza kupita hii njia badala ya kupita huko. Kwa nini? Mimi ni mhandisi, wasiojua pale pale Ikumbilo Chitete tuna wakandarasi hawa pale kwenye huu mto pale unapopita pale tuna wakandarasi hawa wanajenga madaraja. Yuko wa kwanza, wa pili. Hawa hatusemi watajenga, wako site wanajenga.
Wanaotaka kuhakikisha matomaso waende, madaraja yanajengwa ili hii barabara ipite. Na jana nilikuwa na watu wa Ibezia, nasema mwaka huu tumetenga fedha kusanifu kama tulivyofanya hapa mto Mafumbo pale. Sio kama tunaelewana? Tunataka ikiwezekana mtu akitoka Rubanda Kumutula au Kusange ingata shida ya kumala atani shida ya Mukalembo Kwiungu siakwisa pa Chilemba, akwisa Piloba, akwisa pa Shuba Pandola, akuloka padai ngati wasenga yuko Mlale, anapita hapa anaenda Tunduru. Kwa hiyo changamoto, na nataka niwahakikishie kuifungua wilaya sio kazi nyepesi.